Yaani haya mabango, alafu nasikia wanasema mabango wataenda mahakamani, wadai fidia. Fidia ipi? Nembo gani? Hivi nikuulize swali. Angalia mechi za Simba na Yanga zikimalizika, Simba watumii nembo ya Yanga kwenye Instagram au nembo ni kwenye bango tu? Akili matope. Ukimwandika mtu vibaya, ukatumia logo yake au ukamwandika vibaya kwenye Instagram, hawezi kukushtaki. Kwa hiyo na Yanga nao washtaki Simba. Sasa wanaandikaga mbili bila wamewafunga, wameweka nembo pale. Tofauti yake ni nini?
Instagram havina tofauti.
Tofauti yake hii iko nje tena ya nani, Instagram ndo mbaya zaidi kwa sababu iko kwenye mtandao. Nini kuishiwa hoja? Na wakijaribu kwenda mahakamani katika hili watakuwa wamepotea. Yaani wataonekana wameshindwa mambo ya utani wa jadi. Timing, umejaa kwenye klempo, umekula tano, watu wamechukua bango wameliweka, usinune. Huwezi kushindwa utani alafu ukakimbilia mahakamani. Kwanza Simba na Yanga hazishtakiani. Simba na Yanga zinaunganishwa na kitu kinaitwa utani wa jadi. Huu ni mstari mwembamba. Ukijaribu kutoa huo, hizi timu zitabaki kuwa maadui. Kwa lazima hivi vitu viwepo tu. Na hivi vitu vinawekwa maksudi. Wakati mwingine serikali bila kujua, lakini serikali inabariki kwa sababu inasaidia kuleta harmony kwenye mpira, harmony kwenye watawala. Wiki nzima watu hawajadili shida ya umeme. Unajua wewe nani ajadili mgao? Hamna, kwani umeisha? Upo. Lakini watu hawajadili Simba na Yanga yao, wanajadili hamsa. Wameshasahau kabisa shida ya umeme. Ndio faida ya utani wa jadi. Jaribu kuliangalia hili eneo ambalo lina trend hivi sasa la mabango ya Young Africans. Juzi wametoka wananchi kunywa supu na something like that. Nataka niweke very clear.
Yes.
Huwa nairudia rudia, lakini labda haieleweki, labda matendo haya yakiwa yanatokea yanaweza yakawakumbusha yale ninayosema kila siku.
Ndio.
Kuna tofauti ya kiushabiki baina ya Yanga na Simba. Yanga, na nazungumza hivi through my experience, yaani mimi nikikwambia hiki manake nimekaa Simba na nipo Yanga
Yes. Kitu ambacho nakifahamu.
na kifahamu.
Yeah.
Simba wanapenda mtu au watu, yaani wanaweza wakapenda kiongozi wao, wakapenda wachezaji wao, wakapenda. Yanga wanapenda timu yao. Yaani Yanga ni tofauti sana. Yaani Simba wanaweza wakampenda mtu basi tu, wakampenda mtu au wakapenda mchezaji tu na wakafa naye, na wakati mwingine anaweza akaona athari hata kwao, lakini kwa sababu wanampenda wakafa naye.
Unaenda naye wewe.
Yanga hawana hiyo. Hiyo ndio tofauti yao kubwa. Yanga wanapenda timu yao. Nakwambia hivi kwa sababu ya kile ninachokifahamu. Miaka ya 70 Yanga inatajwa Yanga ilikuwa bora kiasi cha kwamba walikuwa wanakwenda kushinda ubingwa wa Afrika, hasa mwaka 1975. Timu ilikuwa imeenea, wana wachezaji vijana kina Tenga, kina Jellah Mtagwa, kina Ahmad Omari, lakini wana wachezaji wana experience, kina Kapera, kina Kilambo, kina Elias Michael, kina Dilunga, lakini wana wachezaji waliokuwa rika la ndio kwenye peak yao, kina Gibson Sembuli, Sunday Manara, something like that. Kwa hiyo walikuwa katika peak, na wasichokijua watu, haikuwa kwenye ubora tu wa uwanjani, hata financially. Yanga kama Yanga taasisi, Yanga ilikuwa na miliki licha ya jengo lao wakati ule 75 ilikuwa katika ubora wa hali ya juu na kiwanja bora kabisa. Yanga walikuwa na miliki mabasi ya abiria yanakwenda hadi mikoani, mabasi kama ilivyo haya mabasi ya sasa hivi Kimbinyiko, sijui nini, Saibaba. Basi Yanga walikuwa na mabasi wakati ule, Isuzu zinakwenda Tanga, Dodoma, wapi. Ndio unaona kwamba hiyo, nakwambia mimi 70s kiongozi wao mkuu alikuwa anaitwa Tabu Mangara Tabu. Alikuwa ni kiongozi mwenyekiti wa Yanga, lakini alikuwa nafasi kubwa katika taasisi nadhani za uchapaji. Alikuwa mpiga chapa mkuu wa serikali. Mpiga chapa mkuu wa serikali miaka hiyo sio cheo kidogo. Mzee Mangara Tabu akiwa mwenyekiti wa Yanga, lakini mpiga chapa mkuu wa serikali. Yanga wametoka kufungwa na Enugu, Nigeria, yakaanza migogoro pale. Oh, baki Yanga walikuwa wanaiamini timu yao. Kwa maana watolewe na Enugu. Na kutolewa labda vipi? Mechi imeisha draw hapa 1-1.
Goli la ugenini ndio liliwatoa kule, ilikuwa bila bila, lakini wale Enugu wenyewe walivyoshangilia hawakuamini kama wanaweza kuitoa Yanga. Yanga tolewa, ikaanza migogoro migogoro mpaka wakenda wakapoteza ubingwa wa taifa wakati ule unaitwa, wakachukua mseto ya Morogoro, baadaye wakaenda zao Eastern Central kwa sababu walikuwa mabingwa Afrika Mashariki. Eastern Central 76 iliyofanyika Kenya, nadhani Mombasa, wakapoteza. Wanachama wa Yanga wakawafukuza viongozi wote wakubwa, kiongoza na Mangara Tabu na wachezaji wote. Kikosi kilikuwa na wachezaji 23 wote wote, na timu ya vijana wadogo ndio ilikuwa inainukia, kina Pondamali, Tostao, Mkweche, Adofu, Kasimanara, Godian Mapango, Salum Carlos Mwenye Mkuu, Jafar Abrahmani.
Wachezaji wote
Hiyo timu ya vijana ambao baadaye ikawa kama ndo cream ya taifa, waliifukuza na timu ya vijana yote. Hao ndio Young Africans, wakakubali kuanza upya.
ni baada ya kufungwa,
Yaani wametolewa, wakaona kuna mgogoro. Tambwelea alikuja kocha mmoja aitwa Tambwelea, akawachochea viongozi wanaoendekeza wachezaji na nini na nini, wanachama ikawaingia, walifukuza timu nzima. Kuanzia Tabu Mangara alikuwa na heshima, piga chapa mkuu wa serikali, rafiki binafsi wa rais wa Tanzania Mwalimu Nyerere. Anawasha gari anakaa mtaa Swahili pa, anawasha gari anakwenda Ikulu jioni kunywa chai na Mwalimu. Walifukuza Yanga, wakafukuza Sunday Manara, baba yangu alikuwa top star, top, sio star mdogo mdogo. Hawa chama star sasa hivi hawajafikia level yake. Star kabisa, anaimbwa Sande na mpira, Sande na nyimbo zote yeye tu, madensini huko mabenzi ya wakati na mwimba yeye tu, yeye naye wote nakwambia, Sembuli si nani wote.
vijana walihusika.
Hii nataka kuonyesha kwamba Yanga wanapenda timu, yaani wanapenda klabu yao, hawapendi mtu.
Ndio.
Ndio tafsiri hiyo. Wote Mangara Tabu, si ni kwa yeye alikuwa ni nani? Hakuna kiongozi wa klabu aliyopata kuwa maarufu nchi kumzidi Tabu Mangara Tabu, hayupo. Kwa yale aliyofanya, wameacha jengo, Yanga inashinda vikombe na biashara. Walifukuza mpaka mtu anaitwa Shirazi Sharif, amefariki maskini juzi juzi. Shirazi Sharif wakati huo anaitwa manager. Zamani ma manager sio waajiriwa. Zamani ukiitwa manager maana yake wewe ndio kibosile wa timu. Kama hivi sasa hivi Ghalibu aitwa manager au Mo aitwa manager.
Wote
Sasa huyu ndio alikuwa manager, Fadhili Shirazi. Yanga kaipeleka Romania, Yanga kaipeleka Brazil. Yanga inakwenda Ulaya kuweka pre-season miaka hiyo, inakwenda South America, Brazil.
miaka gani ilikuwa?
70s, 73, 72, 71, 75 ndio piki ya Yanga hiyo. Shirazi naye Yalla wakafukuza. Hao ndio wananchi. Kwa hiyo watu wengi hawajui. Yaani Yanga wao, si juzi tu hapa mfano wa Faisal. Kuna mchezaji alikuwa anapendwa nchi hii Yanga kama Faisal. Angalia wananchi walivyomgeuka, alivyowaletea. Yaani wao hawajali. Nani alimwambia Faisal? Hawa wanaume washafukuza timu nzima, itakuwa wewe. Wewe mtu mmoja. Shafukuza Sunday, Gibson Sembuli, wachezaji kweli. Kina Dilunga anafukuzwa katoka kucheza timu ya Afrika Combine namba 10. Anacheza namba 10 Combine Africa. Uko na mashindano anacheza Combine Afrika, Amerika Kusini, Ulaya, yeye ndo namba 10 wa Afrika. Maulid Dilunga, Eusebio anaitwa. Walifukuza. Itakuwa Faisal.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake kwanza nataka nimalizie. Watu wengi wanazungumzia kile kipigo cha 6-0 cha Yanga kama ni rekodi. Yanga kweli isingefungwa 6. Yanga baada ya kufukuzwa wachezaji wote mwaka 76 ikabidi waanze upya. Wakaanza kusajili wachezaji wa kuokota okota waliochukua wengine. Kuna mwingine sitaki hata kumtaja jina, alikuwa mfanyakazi mpaka chumba cha maiti hospitali, lakini alikuwa anajua mpira naye yumo Yanga.
Kaitwa Yanga.
Wakasi kuna mtoto Fredi Upara, kuna kina Jongo, Ibrahim Jongo, kuna Pipino, mtu mmoja kwa dereva huko Tamko anaendesha magari aitwa Pipino. Wakaokota okota wachezaji. Ndio hiyo mwaka unaofuata kukutana Simba kwenye ligi. Yanga hamna kitu.
Haina star, haina star.
Haina star gani? Hamna star. Star alikuwa Mwinda Ramadhani tu namba 9 naye mpya. 6, kwa sababu sio kwamba Simba walikuwa, maana unajua sasa hivi tunazungumzia 5, hawa bora, hawa bora. Yanga ni mpya kabisa. Yanga kweli akina Mwamba Kapera anacheza na Hassan Gobos waliokuifunga 5. Unajua kuna mwaka mechi moja na hii muulizeni Mwalimu Kibadeni, alinihadithia mwenyewe King.
Kibadeni aliuchukua mpira akapiga piga chenga kama mbili, afu akapiga ule mpira ukagonga chuma cha juu. Simba na Yanga kweli zinacheza. Wale Yanga wa mabeki wote wamemfuata ule Kapera, ta kumpiga. Kwa hiyo huyu hatakiwi hata kugongesha chuma, sio kufunga, kugongesha hata chuma haruhusiwi. Huyu ndo star wao. Kibadeni ya kuifunga si Yanga iko katika ubora wake. Watu wasichokijua. Yaani Yanga iko sawa sawa. Sio kwamba namdharau, alikuwa top top star, ni mchezaji mkubwa hasa. Lakini miaka yote ile Yanga kwenye peak hakuifunga mpaka ya kuwafunga mechi hiyo 6-0 hat-trick. Lakini Yanga sentafu Pipino, fullback Suleiman Saidi Sanga, goalkeeper Bedan Madale. Kwa hiyo uelewe kufungwa zile goli nyingi si kwamba Simba walikuwa wako kwenye peak, Yanga walikuwa wako unga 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 kabisa.
Ndio. Wanasema wanajitafuta.
Hamna timu, wamekaa 6 years kutoka hiyo 75 mpaka mwaka 81 ndio wamekuja kupata ubingwa. Miaka 6 walihaso, sio kutengeneza timu mpaka wakaja baadaye kizazi cha kina Ponda Sore, Juma Mkambi, wakaja kizazi cha kina Ahmed Omari, akaja kizazi cha kina Juma Shabani, Ahmed Amasha, Chama, Bonifasi, Omar Huseni, ndo karudi kenda kushinda ubingwa mwaka 81. Since ubingwa wao wa mwisho waliochukua 1974, wakahaso kwa miaka 7. Huo mfano wa kwanza niliokuwa nauelezea kuhusu Yanga kupenda timu yao. Yanga miaka 5 nyuma, 6, kutoka 2017 mpaka 2000 labda na 21, miaka 4 mfululizo, Yanga walikuwa na haso sana.
Ndio.
Na wakati mimi nilikuwa Simba, yani wana haso, maisha magumu, wachezaji wao mishahara hamna, bonus tabu, wanatembeza bakuli, wana sijui wana haso, yani timu kusafiri. Nakumbuka Yanga walikuwa wanaelekea Morogoro, wanachangishana nauli. Mimi napita Jangwani, wananitoa Yanga, wananitania wazee wazee pale, ndio bwana, nachangie timu inasafiri kesho. Na mimi kwa jeuri nikasema ngoja niwachangie, nikawapa kila kichangu pale kwenye gari na nikaposti nimewachangia Yanga, na kweli siku ya pili wakachukua. Yanga ilifika level hiyo.
Kipindi hicho upo Simba.
Niko Simba, lakini miaka hiyo minne nakuhakikishia, ukitaka kujua Yanga wanaume hasa, bingwa si Simba, wao mshindi wa pili. Timu imechoka kabisa, lakini Yanga washindi wa pili. Tena ubingwa mwenyewe, kwa mfano ubingwa 2018 si 19, papatu papatu, bado kidogo achukue Yanga. Simba akiwa katika hali mbaya huwa ananusurika kushuka daraja. Yaani ile hali waliokuwa nao Yanga miaka 4 nyuma, wangekuwa nao Simba, aidha wanakaribia kushuka daraja au wakishika nafasi ya juu, nafasi ya 4 au ya 5. Nakupa mfano, mimi siongei vitu bila mifano. Kuanzia 2013 mpaka 16, 17, Simba wanapapatua nafasi ya 3, ya 4. Nafasi ya pili kwanza anachukua Azam, ya tatu anakuja Mtibwa, au Azam akiwa bingwa, wa pili Yanga. Wao wanagombea nafasi katika tano bora wakati wako katika hali mbaya. Yanga wakiwa katika hali mbaya wanapigania ubingwa na nafasi yao ya chini inakuwa ya pili. Miaka ya 80 sisi tukiwa wadogo sana, kuanzia 87, 88, 89, Simba ilikuwa na hali mbaya sana kiuchumi, quality ya wachezaji wao. Misimu yote mitatu Simba kanusurika kushuka daraja last game ya msimu, mechi ya mwisho mwaka 87 wamenusurika, walitoa draw na Tukuyu Stars Dar es Salaam 5-5. Match fixing ilifanyika. Yaani ili Simba asishuke daraja inabidi apate draw ya goli 5-5. Ikachezwa hapa Simba. Ndio Simba na Tukuyu Stars 1987. Nakwambia vitu ambavyo havihitaji Google. Mimi ni Google kuliko Google wenyewe katika eneo hili. Mwaka 88 kanusurika na Yanga last game. Yanga alikuwa akitoa draw na kuwa bingwa. Simba ili asishuke daraja inabidi amfunge Yanga. Simba akamfunga Yanga 2-1. Even msimu wa mwaka 89 Yanga Simba kanusurika kushuka daraja mechi ya mwisho ya msimu, miaka mitatu. Lakini Yanga akiwa yuko katika hali mbaya, yeye mshindi wa pili wa ligi. Unanielewa point yangu? Yaani hawa wanapenda timu, hawa wanapenda watu. Ndio maana Yanga umeona Nabi alikuwa anapendwa sana, lakini alipotaka kuondoka unaona watu wa Yanga walivyo. Yaani Yanga wao hawajali we ni nani. Wewe Haji Manara ukiwa korofisha, yalla nenda. Wewe sijui Hersi ukiwa nenda. Yaani wao hawapendi mtu. Yanga wanapenda timu yao. Ndio hiyo tofauti. Na ndio hii point yangu nataka kuja kusema, umeona hizi supu Umeona haya mabango? Yaani Yanga wanaishi kama wajamaa. Yanga sigara moja wanachangia watu watano, hawana shida. Mashabiki, yani mfano wake. Ndio maana umeona jambo la supu limeenda kweli kweli. Kwani ng'ombe Simba wapewi? Maana nilikuwa kwa makoro kule ililetwa ng'ombe siku hiyo na uwanja ule wa Bunju. Mimi ile nyama mpaka leo siku hiyo nailiendea wapi? Lakini Yanga nyama ile wanakula wote. Ndio maana hili la bango limwavuruga. Wale ni Yanga. Yanga ni kushangilia jambo lao, kulifanya jambo kubwa, ndio staili ya maisha na ndio inawaleta pamoja. Ndio maana Yanga wanapenda timu, hawapendi mtu. Watu wanaona kama vile vitu vya mchezo wanafanya, kuweka mabango, si kunywa supu pamoja, ni vitu ambavyo vinaunga kolabo baina ya club na watu wake. Hii ni People's Club, hii sio klabu ya mtu. Nikwambie, mwaka 2020 Yanga walifunga Simba goli la Bernard Morrison tarehe 8 Machi. Ikawa kila mwezi Yanga wanafanya party ya kukumbuka katika kuhype mambo yao. Ndio maana jambo la Yanga linakwenda sana, kwa sababu jambo la Simba linafanywa unajua Simba wanataka kujifanya wana uzungu uzungu uzungu. Wapi kwa Afrika mnaishi na Waswahili wenzenu? Yanga hawana uzungu. Weka supu na tangazwa watu. Kwani unadhani wale watu wako pale hawana uwezo wa kunywa supu?
Lakini imezua wanao
Wote supu bei gani? Si shilingi 1000.
ndio
Supu 1000 2000.
1500 wanapata.
Lakini wanafanya ili kuonyesha solidarity, kuonyesha hii ni People's Club, kuonyesha sisi ni wamoja, kuonyesha sisi ni Young Africans, ni timu ya vijana wa Kiafrika. Yaani jina lao linaakisi matendo yao. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kuambia kinachofanywa na Yanga hivi sasa ndiyo yenyewe hasa. Yaani ya mabango, hapo nasikia wanasema mabango, wataenda mahakamani, wadai fidia. Fidia ipi?
Wamezua taarifa kwamba ametumia nembo yao.
Nembo gani? Hivi nikuulize swali. Angalia mechi za Simba na Yanga zikimalizika, Simba watumii nembo ya Yanga kwenye Instagram au nembo ni kwenye bango tu? Akili matope. Ukimwandika mtu vibaya, ukatumia logo yake au ukamwandika vibaya kwenye Instagram, hawezi kukushtaki. Kwa hiyo na Yanga nao hawashtaki Simba. Sasa wanaandikaga mbili bila wamewafunga, wameweka nembo pale.
Kwa hiyo bango na Instagram havina tofauti.
Tofauti yake ni nini? Tofauti yake hii iko nje tena ya nani, Instagram ndo mbaya zaidi kwa sababu iko kwenye mtandao. Nini kuishiwa hoja. Na wakijaribu kwenda mahakamani katika hili watakuwa wamepotea. Yaani wataonekana wameshindwa mambo ya utani wa jadi. Timing, umejaa kwenye klempo, umekula tano, watu wamechukua bango wameliweka, usinune. Huna haja ya kwenda mahakamani. Na wewe mvizie siku moja, weka kitu kingine. Hawafikiri, hata kufikiria sio kwenda mahakamani ni kukosa maarifa. Yaani kufikiri tu kwamba huu utani sasa tupeleke mahakamani. Huwezi kushindwa utani alafu ukakimbilia mahakamani. Kwanza Simba na Yanga hazishtakiani. Simba na Yanga zinaunganishwa na kitu kinaitwa utani wa jadi. Huu ni mstari mwembamba. Ukijaribu kutoa huo, hizi timu zitabaki kuwa maadui. Kwa lazima hivi vitu viwepo tu. Na hivi vitu vinawekwa maksudi. Wakati mwingine serikali bila kujua, lakini serikali inabariki kwa sababu inasaidia kuleta harmony kwenye mpira, harmony kwenye watawala. Wiki nzima watu hawajadili shida ya umeme. Unajua wewe? Nani ajadili mgao? Hamna, kwani umeisha? Upo. Lakini watu hawajadili Simba na Yanga yao, wanajadili hamsa. Wameshasahau kabisa shida ya umeme. Ndio faida ya utani wa jadi. Kwa hiyo serikali kwa upande mmoja nayo inasema yes. Mimi kunakuwa na waziri mmoja, sitakumtaja, alikuwa kuna wakati huo niko Simba, ananitumia vibonzo vibonzo hivi vya kuwacharura charura Yanga.
Mambo yanapunguka.
Rafiki yangu, na inabidi na posti. Lakini vile vibonzo vinazua zogo mitandao. Huku mambo yanakwenda, nchi inakwenda inaendeshwa. Wewe huwezi kuendesha nchi ikiwa huku mara Simba wanapigana, Yanga wanatukanana, wamepigana wenyewe kwa wenyewe, Simba na mechi ya Simba na Yanga mtu kafungua tano, hajapigwa hata kibao hiki, kwa sababu ya ile mstari unaotutenganisha, unaotuunganisha sisi wa utani wa jadi. Tukiuacha huu mstari, nchi imeharibika. Sababu Simba na Yanga zinapendwa kuliko dini katika nchi hii. Kwa hiyo ule mstari ndio unafanya kupatikana harmony. Ule mstari ndio maana mpaka bungeni sasa hivi utani unazidi kwenye waziri mkuu anatania, spika anatania, Mwigulu anatania.
Sio kwamba kinaletwa chochote pale, ni harmony. Hawa watu wetu maskini hawajui faida zake. Nilimsikia siku moja yule msemaji wa Simba asema, oh, unajua sasa hivi Yanga sio watani wetu. Ukiondoa hiyo, mpira umeharibika. Mpira umeharibika, kutakuwa na mafujo, kutakuwa na mazogo, kutakuwa na vita. Simba na Yanga zinapendwa nchi hii kuliko wananchi wa Tanzania wanavyozipenda dini zao. Ndio maana watu wanatoka mchaka mchaka kutoka taifa wanashangilia. Ushago mtu kutoka mchaka mchaka kushangilia chama chake cha siasa bila kubebwa na lori aende.
Yeah.
Wote inabidi wabebwe ndio wafike, lakini Yanga wanaenda wenyewe, Simba wanatembea wenyewe.
Watu wanatembea kwa miguu
Uone kiwango cha mapenzi kwenye hizi club ni kikubwa kiasi gani. Simba na Yanga zinapendwa kuliko vyama vyote vya siasa. Mimi CCM, lakini najua watu wanapenda Yanga yao na Simba yao kuliko CCM.
na mengine anafuata.
Yani wao hawajali, wao yani wao wanachofikiria ni Simba Yanga. Sasa kuna mstari unaunganisha, unachounganisha pale ni huu utani wa jadi usiachwe. Hata mimi ninachokifanya kwenye social media huwa hata tukana, lakini mimi nafanya ile ndio kuleta harmony. Watu wajadili hadi kamposti si kiongozi wa Simba, kamposti si rais wa FIFA. Watu hawajadili tena habari ya njaa zao, hawajadili shida ya umeme, hawajadili si hawajadili utani ambao hiyo ndio mila na desturi tulizoachiwa na wa mababu na mababu. Akitokea mtu anataka kuharibu au kuvunja dhana ya utani wa jadi, huyo mtu lazima apimwe akili yake, kwa sababu hajui nchi clubs au nchi ambazo hazina utani wa jadi. Kwa mfano Gor Mahia na FC Leopards, siku hizi tu mpira Kenya kidogo umeanguka. Zamani mechi ikishaisha lazima watu 13 wako hospitali, watu wawili wamefariki, watu 300 wako polisi, kila mechi, sababu hawana utani wa jadi.